Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga na msemaji wa klabu ya Simba kwa miaka ya hivi karibuni, siku ya leo kuelekea mchezo wa dabi ameweza kutoa maoni yake kuelekea mchezo huu na kusema huu mchezo mara nyingi huwa unahusisha mambo mengi sana ya kishirikina na mambo tofauti tofauti, na amesema kwa mechi ya leo anaipa Yanga ushindi, kwamba Yanga wako bora kuliko Simba.
Kauli mbiu fulani ambacho Simba wanakiendeleza hata ukiangalia juzi kutolewa kwao, ni timu ambayo inafanya makosa mengi. Unajua Yanga ukiwaangalia hawafanyi makosa mengi, mistakes ni wachache. Unajua kwamba Simba makosa wanayofanya ya mengi kiasi cha kwamba kama Ahly juzi au mechi ya Dar es Salaam wengetumia chances walizozipata, Simba alikuwa anakula tano hapa hapa Dar es Salaam kwanza. Yaani ule Percy Tau sio kina Sheata wale wengetumia nafasi pia Cairo, mechi ilikuwa inaisha kule hafu ya kwanza. Manake nini? Wanafanya makosa mengi sana. Ndio Yanga ikishambuliwa huoni goli linapatikanaje, kwa sababu wana holding vizuri wazuri pale kiasi cha kwamba hawaachiki. Technically nawapa nafasi kubwa Yanga, ukiacha kuwa mimi ni Yanga, lakini nazungumza technical. Sasa nani atakayeshinda hiyo ina depend, kwa sababu Yanga na Simba kwenye dabi ni mechi isiyotabirika ya miaka na mechi yenyewe na mauchawi chungu mzima sha. Unaweza ukawa na wachezaji bora kabisa, ukawa na maandalizi bora, ikatokea mijini ikapindua matokeo. Majini yanafanya kazi kwenye mechi hizi, siamini, lakini najua anafanya kazi.
Itakuwa siku ya Jumapili, na ulishai kusemaga Simba ana bahati siku ya Jumapili, lakini Yanga bahati yake.
Bahati na depend na majini yaliyokuwepo siku hiyo. Kuna majini.
Huo ni mtazamo wa Hajimanara kuelekea mchezo wa leo siku ya Novemba 5, 2023, kwamba yeye ameipa nafasi Yanga ya kushinda mechi. Sasa hatujui, na upande wake naye pia amekiri kwamba lolote linaweza likatokea. Unaweza ukatamani kuwapa Yanga ushindi lakini matokeo yote yakabadilika. Kwa pia na yeye kuna muda anasema anaamini mambo ya kishirikina, japo haamini kwa 100% kwamba lolote linaweza kutokea, kwamba inaweza ukashangaa majini akapindua matokeo. Kwa hiyo cha kufanya ni kusubscribe channel yetu ya Kabwema TV na usisahau kulike, kushare na kucomment kwa ajili ya update zote za kimichezo na entertainment na siasa tutakuwa tunakuletea hapa hapa.